Kama natumia uchawi King Zumaridi, kama na nguvu za giza hapa nipokaa, maana Mungu haziakiwi, nikauke hapa. Mungu ashushe radi nipige hapa nimekaa, kama na uchawi ambao nautumia mimi, au nikienda kulala nisinyanyuke nale jumla. Yesu alimjaribu, walijaribu Yesu kutaka kumzimisha, lakini walishindwa, kwa sababu Yesu alikuwa amebeba ufalme wa Mungu ndani yake. Walishindwa, Yesu alitoboa.
BMG, pamoja daima.
Kwanza kabisa napenda kujitambulisha kwa majina yangu matatu. Kama kawaida yangu, naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Hiyo ndiyo salamu yangu ya kwanza. Nimewaita waandishi wa habari mahali hapa kwa habari ya sherehe kubwa ambayo iko mbele yangu tarehe 8. Ni sherehe ambayo naifanya kwa habari ya kumshukuru Mungu. Nimekaa gerezani ndani ya mwaka mzima, miezi 12 nimekaa gerezani. Kwa hiyo Mungu amenitoa gerezani. Kwa hiyo lazima nimshukuru Mungu. Na pia nimekaa kipindi kirefu sana sijaita waandishi wa habari, yani sionekani katika media. Nitaka tu nitulie kwa sababu waandishi wa habari sio kama ni wengi walikuwa wanakuja mahali hapa kutoka Dar es Salaam, wengi sana walikuwa wanakuja mahali hapa kutaka kusema na mimi lakini ilikuwa siko tayari kuongea nao. Ni wengi sasa, juzi wamekuja, ni wengi tu walikuwa wanakuja, lakini sikuwa tayari kuongea nao. Lakini hii sasa nimewaita kwa sababu kuna tukio kubwa mbele yangu la shukrani. Nimekaa mwaka mzima gerezani. Hivyo lazima nimshukuru Mungu, maana sikutoka kwa akili yangu ya kibinadamu. Ilikuwa ni ngumu sana mimi kutoka gerezani, ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ilitumika nguvu ya Mungu mpaka mimi kunitoa gerezani. Nguvu ya Mungu ambayo Mungu Baba aliwaingia wanadamu wakanihurumia mpaka nikatoka wapi? Nikatoka gerezani. Kwa hiyo lazima nimshukuru Mungu. Kwa hiyo ni sherehe kubwa na ina maandalizi makubwa, na mimi sijaandaa mimi maandalizi, maana mimi nilikuwa ndani gerezani siku nyingi. Wameandaa wafuasi wangu mimi kunipongeza kwa habari ya kutoka gerezani. Sherehe hiyo inafanyika tarehe 8, tarehe 8 mwezi huu ambao tuko ndani ya mwezi huu, mwezi wa 7, tarehe 8 mwezi wa 7. Lakini sherehe hiyo inaweza itafanyika kwa watu labda takriban 2000 na kitu. Sherehe hiyo inafanyika hapa nyumbani kwangu. Sherehe hiyo inafanyika hapa nyumbani kwangu Bugugu. Niko opposite na Olele, mtaa wa Bugugu. Kwa inafanyikia hapa.
Labda kwa siku hiyo kwenye sherehe kutakuwa na vitu gani hasa ambavyo vitafanyika?
Kwanza kabisa kutakuwa na keki ambayo ni yani imebeba ujumbe. Ile keki ambayo itakatwa siku hiyo itakuwa ni keki ambayo ya historia ambayo sidhani kama kuna mtu ameshawahi kukata keki ya hivyo. Keki ambayo itabeba historia nzima ya mimi katika yale maisha ambayo niliyaishi. Kwa hiyo hiyo keki itabeba ujumbe mzito siku hiyo.
Na unatarajia kuwa na watu wa aina gani labda katika hiyo sherehe yako?
Kwanza wafuasi wangu wenyewe watakuwepo, lakini pia nitaalika watu wa magereza, nitaalika maaskari, nitaalika mahakama, nitaalika yani kote ambako nimepita, mwana niishi nao vizuri. Magereza nitaalika watu ambao tulikuwa nao vizuri. Umeona? Polisi nitaalika. Yani sehemu zote ambazo nilipita nitawaalika wote. Na naamini watajiongea, maana wako na mimi vizuri, tuliishi nao vizuri katika ndani ya mwaka mzima, tuliishi nao vizuri watu wa magereza, watu pia polisi tuliishi nao vizuri sana ndani ya mwaka mzima huo. Kipindi wananitoa gerezani kunileta mahakamani, niliishi nao vizuri sana. Kwa hiyo hata wao nitawaalika, hata waandishi wa habari pia, hata nyinyi nawaalika hapa muwepo katika tukio hilo. Ni tukio kubwa la kihistoria la kumshukuru Mungu kunitoa gerezani nikiwa mzima. Sikutegemea kama ningetoka labda ni mzima. Muona, maana mle kama jinsi tulivyoelewa kuna jamii ya watu wengi, yani mbanano wa watu wengi. Lakini nimetoka na afya yangu, na afya nzuri. Mungu amenilinda. Lakini pia Mungu Baba aliyekaa ndani ya kifua changu mimi alinitetea kwa mengi kwa kipindi kizima cha tukio, tangu nimeshikiliwa mpaka nimekuja kuachiliwa huru. Na maana Mungu alinisimamia kwa mengi sana, kwa magumu nilipitia magumu, magumu mazito ambayo siwezi hata kueleza mahali hapa, ambayo niliyapitia kwa kipindi kizima cha mwaka mzima ndani ya miezi 12 mpaka nimefikia hatua nikahukumiwa ndani ya mwaka mmoja, nikakaa gerezani, nikavaa njano ndani ya mwezi mmoja na kitu. Kwa hiyo nilipitia magumu mengi makubwa mazito. Kwa hiyo lazima nimshukuru Mungu. Na kila kitu lazima kushukuru. Mungu anatuambia shukuruni kwa kila jambo. Kila jambo ambalo linakupata hata liwe baya, we mshukuru Mungu. Liwe zuri, we mshukuru Mungu. Kwa hiyo na nimeandaliwa na wafuasi wangu, wamejichanga, wamejivutavuta, ndio maana tumechukua muda mrefu. Sasa hivi na miezi 4 tangu kutoka gerezani. Kwa hiyo wafuasi wangu wamejivutavuta, wamejichanga changa, na hapana, tumfanyie sherehe baba yetu ambaye ni mkombozi wetu, anayetuponya magonjwa, Anatusaidia shida mbalimbali, akituombea tunafunguliwa. Haitampendeza Mungu tumwache, tusipomshukuru Mungu tutampendeza Mungu. Haitampendeza Mungu. Kwa hiyo wameamua kwamba wajichange change waje kwa habari ya kumshukuru Mungu. Aisha, yani sherehe imebeba shukrani tu, haina chochote. Imebeba kumshukuru Mungu kwa changamoto. Yaani changamoto zote ambazo nimezipitia katika ile hali niliyokuwa nayo, hali ya kushikiliwa. Umeona, unajua ukishikiliwa sio kazi ndogo mzee. Unapita na mtu nyuma amekushikilia. Unaenda wapi? Yaani yuko nyuma mtu amekushikilia. Yaani sasa usiombe ya maisha. Yaani usiombe ya maisha, ya maisha ni magumu sana. Kwa hiyo yani hii sherehe imebeba shukrani tu, kwa sababu Mungu amenitetea katika maisha magumu. Chuchumaa, chuchumaa, luka luka chura, luka luka chura. Endelea uji kombe pale, panga mstari, panga. Kuingia kulala, panga mstari, panga. Hesabu namba hesabu. Fanya I say acha. Kila saa amka salimia, amka salimia. Yaani hayo. Kwa hiyo yani ni changamoto ambazo ni ngumu kiasi kibinadamu. Unaweza kuomba kufa kwa baba nife kuliko ya maisha unayoishi humu ndani. Kwa hiyo sasa kutoka humo kwenye, yani kutoka humo kwenye hilo shimo kutoka. Unajua hilo ni sawa na shimo. Kutoka humo ndani ya maisha hayo. Hii sherehe imebeba shukrani. Lazima Mungu nimshukuru. Hakuna chochote kingine ambacho kimebebwa. Na ndio maana hata keki imebeba historia ya tukio zima la kushikiliwa kwa Mfalme Zumaridi. Yaani Watanzania mimi nipo, King Zumaridi, nipo kabisa, Mungu chini ya jua. Yaani nipo, sasa naona nipo Na niona kwenye nipo. Yaani tena nipo sawa. Kama jinsi mnavyoniona niko sawa kabisa, niko comfortable. Yaani niko fresh. Sijapotea. Yaani sikutaka tu. Ni watu nikae kimya sababu maneno yalikuwa mengi mitandaoni, Mungu anatupia mpaka ufahamu unavurugika. Ukiingia mtandaoni, yani mpaka unatamani utupe simu. Sababu ilikuwa ni changamoto nyingi mno. Ukimwangalia Pimbi anarusha hiki, ukimwangalia ni yeye anarusha, ukiangalia Wastara anarusha hiki. Ukiangalia yani I say, hii ukiangalia mama Bukoba naye anatupia. Yani ni acha. Kwa hiyo ninyamaza, nione nitulize ufahamu wangu, ubongo wangu utulie, nitachanganyikiwa. Kwa hiyo hata waandishi walikuwa wakija hapa, nilikuwa naambia rudi. Changamoto zilikuwa ni nyingi mno ukiingia mtandaoni humu, matusi yu mama ni. Lakini nipende kuambia Tanzania wote na dunia nzima kwa ujumla, mimi sijachanganyikiwa. Nina akili timamu kabisa, nina akili timamu. Ni mama ambayo nina watoto na mme juu ninaye. Kwa hiyo sijachanganyikiwa mimi. Kila kitu ninachokiongea mtandaoni chochote ndivyo ilivyo. Sijachanganyikiwa. Sikapima akili. Sasa akili yangu mimi tena wewe na mimi na akili kuliko hata unaniambia kapima akili. Wewe mimi ndio nazo nyingi kuliko hata wewe ambaye unaniambia mimi nikapima akili. Mambo ni mengi sana bado katika mtandaoni. Mengi hao wachungaji wanatukana, wanazihaki. Unajua mtu ukishindwa, umeshindwa. Ukishindwa umeshindwa. Mimi vita yangu naijua. Vita yangu mimi naijua. Wala mimi sina vita na serikali. Wapo walioko nyuma yangu ambao wana vita na mimi, ambao wanazungukia katika mkono ule. Vita yangu mimi naijua sana. Kwa hiyo kama umeshindwa, mimi na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo mtu huwezi ukashindana na kiumbe aliyeteuliwa na Mungu. Never. Hyper. Huwezi. Yesu alimjaribu. Walijaribu Yesu kutaka kumzimisha, lakini walishindwa kwa sababu Yesu alikuwa amebeba ufalme wa Mungu ndani yake. Walishindwa. Yesu alitoboa. Japo walipiga, wakaua, akafufuka. Kazi kaendelea kwa sababu ilikuwa ni kusudi la Mungu. Kwa hata mimi Zumaridi ni kusudi la Mungu, Mungu kuwa ndani yangu ni kusudi la Mungu. Kwa hiyo ndio maana mipango yote ambayo wananiwekea hawezi kufanikiwa, kwa sababu ndani yangu najiamini, sina dawa, sina uchawi. Nishaka sema hivi, kama mimi, narudia tena kwa mara nyingine, kama natumia uchawi King Zumaridi, kama na nguvu za giza hapa nipo kaa, maana Mungu haziakiwi, nikauke hapa, Mungu ashushe radi nipige hapa nimekaa, kama na uchawi ambao nautumia mimi, au nikienda kulala nisinyanyuke nale jumla, au nikiwa kwenye gari langu nipate ajali nisambae, niokote kipande kimoja kimoja, kama natumia uchawi, nina nguvu ya Mungu. Mimi nawaambia Watanzania, sina Freemason, sina Illuminati, sina hilizi, sina chale. Tangu nimeweza sina chale kwenye mwili wangu, natumia nguvu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye anayenisimamia kwa kila kitu, kila kitu. Na ndiyo maana mimi niko peke yangu, lakini maadui wangu hawahesabiki. Hawahesabiki. Kipindi niko mahakamani, wanakuja mahakamani wachungaji, wanakuja wanafuata kuja kuangalia, lakini mbona nilitoka? Kwa sababu nina nguvu ya Mungu, situmii nguvu ya kibinadamu. Na ndio maana ninaongeaga kwa ujasiri.
Naongea kwa utu, kwa mabavu, kwa ujasiri, kwa kujiamini, kwa sababu nina Mungu. Mungu yuko juu ya yote. Aliyekaa ndani yangu yuko juu ya yote. Kwa alipo mwanadamu alikuja kunipandilia mimi na akafanikiwa, kwa sababu nina nguvu ya Mungu.
BMG pamoja daima.